بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni siku ya tarehe 15 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1444, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita kusoma jina Ar-Rabb, na maelezo yalikuwa ni marefu kiasi hatukuweza kumaliza. Tukasimamia katika kauli Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala katika kulieleza jina hili, na akazungumzia kuhusu ulezi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema wa tarbiyatuhu subhanahu wa rububiyyatuhu ta'ala naw'an. Fikia hapo, ulezi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala uko kwa namna mbili: rububiyatun 'ammatun tashmalu kulla makhluqin barran aw fajiran, mu'minan aw kafiran, sa'idan aw shaqiyan, muhtadiyan aw dallan. Kuna ulezi ambao umeenea viumbe vyake vyote. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Rabbul Alamin, Mola mlezi wa walimwengu wote, wakiwemo wema na waovu, waumini kwa makafiri, wao ni wale walioongoka, wale waliopinda, wote hao wako chini ya ulezi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio pale aliposema walahu aslama man fi samawati wal ardh, kwa hakuna kinachotoka nje ya ulezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, taw'an wa karha, iwe umependelea hilo ama umechukia, huwezi kutoka nje ya ulezi wa Allah. Bimaana hata ukamkufuru waliyadhu billah Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe hutoki nje ya kadari yake. Yeye ndiye anayekupeleka katika huu ulimwengu, yeye ndiye anayekupangia mambo yako katika huu ulimwengu. Na pia ukiwa umeridhika na hilo, ukaridhia Allah kuwa ndiye Mola wako mlezi, pia uko hapo hapo, kuwa uko chini ya ulezi wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hii ni tarbia amma au rububiyatun amma, وهي تربيته لهم أجمعين بالخلق والرزق والتدبير والإنعام والعطاء والمنع والخفض والرفع والإحياء والإماتة والتولية والعزل والقبض والبسط وكشف الكروب وإغاثة الملهوفين وإجابة المضطرين. يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. Asema na ulezi huu ambao umewaenea wote katika viumbe wa Allah, kwa kuwa kuwaumba, kuwapa riziki waumini na wasiokuwa waumini, wala riziki ya Allah, watadbiri walin'am, na kuwapangia mambo yao katika ulimwengu na kuwaneemesha na neema mbalimbali, na kadhalika al-ata wal-man', wale aliyowapa na wale ambao wamewanyima ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-khafdh wal-raf', wengine akawa Akawashusha chini, wengine akawanyanyua juu. Wal-ihya'i wal-imata, kuhuisha na kumfisha anayemtaka. Wat-tawliyati wal-azl, kamfanya huyu kuwa kiongozi na yule akampokonya uongozi. Tuti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha. Ni yeye Allah peke yake ndio anayefanya yote hayo. Allah ndiye anayechagua nani atakuwa kiongozi na nani atampokonya uongozi. Yeye ndiye anayechagua nani atampa izza, nani atamdhalilisha. Subhanahu wa ta'ala. Qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahar wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighayri hisab. Yote ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wal-qabd wal-bast, mwingine akamkadiria na kumfinyia riziki yake, mwingine akamfungulia. Wakashfi al-kurub, na kuondolea watu majanga. Hakuna yeyote anayekuondolea majanga isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sidanganywe bwana, kuna kaburi la walii fulani, ukienda ukiomba mambo yako yote yatanyoka. La la, wallahi hakuna aliye na uwezo huo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa ighathati almalhufin, kuwasaidia na kuwapa msaada wale walio katika shida, wanaohitaji msaada, Allah akawaokoa na kuwapa msaada peke yake, wala si yoyote mwingine. Kwa unapopatwa na shida elekea kwake peke yake subhanahu wa ta'ala. Na hili ni katika mojawapo wakosa kama wanavyochukulia mujtamaa wa Kiislamu linalofanywa na hawa wanaowaita mawahabi, kuwa katika makosa yao makubwa wawakataza wao kuomba maiti. Katika makosa makubwa waelekeza wao katika kumwomba Allah peke yake, wasimshirikishe na chochote. Subhanallah, yani ukiangalia wewe katika mujtamaa, jaraim za hawa wanaoitwa wahabia nini, wana matatizo gani hawa? Utakuta kuwa ile matatizo yamegawanyika katika hivyo. Kuna wengine waona kuwa makosa yao makubwa ni kwa sababu waelekeza watu katika kumwomba Allah peke yake, wasiombe mawalii na maiti. Na wengine huku wasema wao wathibitisha majina na sifa za Allah kama Allah alivyoamrisha, na sisi hatutaki hivyo, tunataka wafuate akili zetu, kwa hili nkosa. Simuelewa. Ukiangalia katika mujtama utaona hayo ndio hiwar kubwa yazunguka hapo katika tauhid al-uluhiyya na tauhid al-asma wa sifat, mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ametufunza katika kitabu chake na mtume wake sallallahu alaihi wasallam akaja kuyalingania, yako wazi kabisa. Hayo ndio makosa makubwa wanaowaona kuwa nayo. Hivi ni kosa mtu kukuambia wewe muombe Allah peke yake, usimshirikishe na chochote, achana na watu maiti nani hakufanyii chochote. Amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun. Innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum, hao ni viumbe kama nyinyi tu, hawezi kuwasaidia na chochote. Sijui kwa akili gani, akili tu ya kuzaliwa binadamu apatwe na shida, badala ya kumwelekea yule aliyemuumba enda kumwelekea maiti.
Kwa akili gani ya kuzaliwa? Wachana na mwanzo kuambiwa qala Allah qala rasuluhu. Kwa akili gani ya binadamu mwenye akili timamu vizuri kabisa atokako aenda kumuomba maiti amuondolee yeye maradhi, wakati ule maiti ankufa na yale maradhi aliona wewe? Afana Allah wa iyyakum. Kwa mfano yuenda kwa maiti amwambia nazidiwa mimi na maradhi ya sukari. Kumbe yule maiti alikwenda mbio yeye kujitibu hiyo sukari na mtesa mpaka akafariki, ikawa ni sababu pengine ya kufa kwake. Kisha yeye yuenda kwake na yuwasoma katika Quran Ibrahim alayhi salatu wassalam akimzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala, sema alladhi khalaqani fahuwa yahdin. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeniumba na yeye ndiye anayeniongoza. Walladhi huwa yut'imuni wa yasqin. Kwa akarejesha neema ya riziki kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kula kwangu na kunywa kwangu kutokamana na yeye peke yake ni neema kutoka kwake. Kisha akasema wa idha maridtu fahuwa yashfin. Tizama hapa namna gani Ibrahim alivyotumia adabu katika maneno yake. Hakusema wa idha amradhani, sema wa idha maridtu, akanasibisha yale maradhi kwa sababu dhahiri ya yale maradhi ni shari. Pamoja na kuwa Allah ndiye mwenye kukadiria kheri na shari, lakini alipozungumzia shifa akasema ni fahuwa yashfin, kwa sababu ni khair mahdh. Kwa ukiwa na maradhi anayekuponya ni yule peke yake. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Allah akikugusa na madhara hakuna anayeweza kukuondolea isipokuwa yeye peke yake. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah in aradani Allahu bidhurrin hal hunna kashifatu dhurri au aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmatihi qul hasbi Allah. Haya maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam wale kufaru Quraysh, hao mnaowaomba pasi na Allah, Allah akinitaka na madhara waweza kuzuia hao? Hawezi bwana. Na min duni Allah hapa ingia kila kinachoombwa pasi na Allah, hata hao maiti wenu pia waingia humo ndani, sababu min duni Allah. Jamaa utafuta shubuhat na nini, wakalazimisha watu kama ambaye Mtume sallam antumilizwa dawa yake ni kuelekeza watu kuomba maiti, vile namna wanavyoilingania. Kuna watu walingania, kuna wengine wafanya kama ni dawa yao sasa kulingania watu katika kuelekea maiti. Kama ingelikuwa ni sawa, wallahi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwaweza kumwomba Allah akamwonyesha makaburi ya mitume wote yako wapi, yakajengwa moja baada ya jingine, kisha watu wakaanza kufundishwa huko kuelekea katika kuomba maiti. Lakini hii ni shirki, tena shirki kubwa. Hakuna anayeweza kukuondolea wewe majanga wala dhiki zako isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Peke. Na hili si ati hata kufaru Quraish katika jahilia yao hili walikuwa walijua hili. Fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Tizama walikuwa wakipanda vyombo vya bahari, wakisafiri katika bahari, kile chombo kikitikiswa wakaona kuwa sasa hapa, wadhannu annahum uhita bihim, kwisha sasa tumezungukwa kila njia, twamalizika. Da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Wajua sasa hapa hakuna Lata wala Uzza wala Manata tatuokoa hapa. Da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Na kwa sababu ya ikhlas waliokuwa nao katika dua hii wakati wa shida, Allah subhanahu wa ta'ala awaitikia maombi yao na washirikina. Falamma najahum ila albarri idha hum yushrikun, akiwaokoa akawapeleka kwenye nchi kavu, hao warudi katika shirki. Ndio pale katika sura Afa amintum an yakhsifa bikum janibal barri, hivi muona kuwa ndio mshasalimika kuwa mko kwenye nini nchi kavu.
Kwani Allah hawezi kuiamrisha ardhi mkadidimia chini? Waweza. Au akawapa sababu tu hivi. Au yu'idakum fihi taratan ukhra, akawaregesha tena kwenye bahari. Simsema tushasevu sasa, tuko huku, sio? Atakuletea sababu tu urudi. Au yu'idakum fihi taratan ukhra fayursila alaykum qasifan min ar-rih fayughriqakum bima kafartum. Katume upepo wa nguvu kisawasawa akawaangamiza huko ndani kwa kufuru mnaoifanya. Hashindwi hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa haya maneno tukiwaambia watu wakasirika. Sasa vipi wewe? Wewe wakasirika kwa kuambiwa muombe Allah peke yake. Hivi wajua aliye mkubwa zaidi ya Allah wewe? Wajua mweza zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Malakum. Mtu atakana afungue macho katika jambo kama hili, subhanallah. Basi mpaka hili pia mtoke mtokako wewe. Nchi sijui ngapi mtu aweza kupita, enda wapi? Enda Misri. Kwa nini? Kwenda kwenye kaburi la Ahmad al-Badawi. Ana shida zake, enda kuzipeleka kule. Wakati wasoma katika Quran, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Na ndio wengine wakawaambia watu, wewe uwezi, kwani wewe mara ngapi wafanya madhambi wewe? Wewe wafanya madhambi mara ngapi wewe ukubaliwe dua yako wewe? Ibilisi mwenyewe alisema qala rabbi anzirni ila yawmi yub'athun, Allah akamwambia innaka minal munzirin. Na ni Ibilisi, sheitan. Sasa wewe unataka kumfanya huyo amfika kiasi gani? Yani yeye hakubaliwi, wamdhania vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Wamdhania vipi Allah subhanahu wa ta'ala kuwa eti ombi lake akiliomba huyu halikubaliwi na Allah? Kwa hivyo huyu mpaka apitie kwa hawa wema hawa ambao wao wachukulia wale wema ni kuwa hawakosei, ndio wanavyopiga picha, si ndio? Lakini Allah akiwazungumzia wale aliowaandalia pepo, ardhuha as-samawati wal ardh, aliposema wa'iddat lilmuttaqin, Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zao alizoeleza, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah. Angalia nitaja siku hawafanyi madhambi, waweza kuteleza tena wakafanya fahisha, lakini wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi si mngewaelekeza watu kutubia kisha wamuombe Allah na Allah atawatakabalia. Arhamur rahimin Allah subhanahu wa ta'ala awaambia, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yuwasamehe madhambi yote, hata shirki na kufuru, maadamu uko duniani hapo ukatubia, Allah akusamehe. Yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo Qur'ani inavyotuambia na ndivyo alivyokuja kutufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakutuelekeza kwenda kumuomba yoyote asiyekuwa Allah. Sasa ita jina utakaloliita, utasikia itwa nini? Majina wasila. Huku mkutawasali mmeyapata wapi hayo? Tawassul maana yake ni kuomba maiti. Yule aliyekuja kutufundisha hii dini alielewa hivyo, akatueleza hivyo, na masahaba wake wanafunzi wake ndivyo walivyoelewa kutoka kwa Mtume sallam, wakatufundisha hivyo. Alhasil nilikuwa tutoka hapo, kashfi alkurubi wa ighathati almalhufin wa ijabati almuttarin. Muttar ni yule mtu aliye katika shida na majanga, hana namna. Allah subhanahu wa ta'ala, amman yujibu almuttarra idha da'ah wa yakshifu as-su, ni yeye peke yake. Na ndio maana akauliza, a ilahum ma'a Allah, kuna Mungu mwingine pasi na pamoja na Allah anayefanya hivyo? Wao wajua hakuna. Yasaluhu man fi samawati wal ard, wanamuomba yeye au vinamuomba yeye viumbe vyote Mbinguni na ardhini vyamuomba yeye subhanahu wa ta'ala. Kila yawmin huwa fi sha'ni, kila siku yuko katika mambo, amnyanyua huyu, amwangusha huyu, amfanye huyo na uwezo, amfukarishe huyu. Yote hayo kwa hikma yake na uadilifu wake subhanahu wa ta'ala. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati ad-dunya. Allah ndiye aliyegawa bwana. Kila yawmin huwa fi sha'n. Kwa hii ni tarbia amma, viumbe vyote hivi viko chini ya hii tarbia. Wa tarbiyatun khassatun li awliyaihi حيث رباهم فوفقهم للإيمان به والقيام بعبوديته. Na kuna ulezi ambao ni hasa kwa ajili ya vipenzi vyake, waja wake waumini peke yao, akawalea na kuwafikisha kumwamini na kusimamia jambo la ibada. Waghadhahum bima'rifatihi walinabati ilayhi, kisha akawalisha chakula gani? Chakula cha ilmu, wakamjua na kumtambua yeye na kutubia kwake yeye na kurudi kwake. Wa akhrajahum min adh-dhulumati ila an-nur, akawatoa kutoka katika kiza kuwaweka katika nuru. Kiza cha ujinga kwenye nuru ya ilmu, kiza cha ushirikina akaweka kwenye nuru ya tauhid, kiza cha bid'a na dhalalat akaweka katika nuru ya sunna, ya kufuata sunna ya Mtume sallam. Wayassarahum lilyusra wajannabahum alusra, kisha akawafanyia wepesi njia ya kuelekea peponi na akawaepusha na njia ya kuelekea motoni. Wayassarahum likulli khairin wahafidhahum min kulli sharrin, akawafanyia wepesi kila khairi na kuwahifadhi kutokamana kila shari. Hii ni tarbia khasa kwa waumini. ولهذا كانت أدعية أولي الألباب والأصفياء الواردة في Quran باسم الرب استحضارا لهذا المطلب. Na ndio maana utaona mara nyingi dua za wale watu wema wenye akili, wale waliochaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mitume wa Allah, dua zao zilizokuja katika Quran utakuta tawassuli yao ni kwa jina la Ar-Rabb, kwa sababu wahudhurisha hii maana ya pili, tarbia khasa. Kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala alivyozungumzia jambo la kuumba mbingu na ardhi na kuwa hizi ni ishara kwa wale walio na akili, ni ulil albab. Akasema alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ardh. Kisha kusema rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Na hawa hawa katika adhiya zao ukizisoma pale, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana wa atutuna rabbana rabbana rabbana. Na Ibrahim kwa mfano ukisoma dua zake katika sura Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام بإنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه ومن عصاني فإنه غفور رحيم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم. رب utaona zote ni رب رب رب. زكريا وزكريا إذ نادى ربه ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. Kwa hili jina walikuwa wakilitumia watu wema na mitume wa Allah alayhi salatu wassalam katika kutawassal na kujikaribisha kwa Allah, kwa sababu haya maana haya ya hii tarbia khasa hii walikuwa wakihudhurisha katika nafsi zao, ndio maana wakatumia jina hili. Watalaban minhum lihadhihi at-tarbiyah al-khassa, wanachokitaka kutoka kwa Allah ni hii tarbia khasa. Fatajidu matalibahum kullaha min hadha an-naw', wana maombi yao yote utaona katika namna hii. واستحضار هذا المعنى عند السؤال نافع جدا للعبد.
Na kuhudhurisha maana haya wakati mja anapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo lina manfaa makubwa sana ndani yake. ثم إن إيمان العبد بالله ربا يستلزم إخلاص العبادة له وكمال الذل بين يديه. Kisha kule kuamini yule mja kuwa Allah ndiye Mola wake mlezi yalazimu kumtakasia Allah ibada na ukamilifu wa kujidhalilisha mbele ya Allah. Qala ta'ala wa ana rabbukum fa'budun, na mimi ndiye Mola wenu mlezi basi niabuduni. Wa qala ta'ala ya ayuha nnasu ubudu rabbakum, enyi watu muabuduni Mola wenu mlezi. Fakaunuhu subhanahu rabbal alamin يقتضي أن لا يتركهم سدى وهملا لا يؤمرون ولا ينهون. Kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola mlezi wa ulimwengu wote, basi yabeba nini? Kuwa hatowaacha hivi hivi, hawaamrishi wala hawakatazwi. Na hapa ndio ukaona kufar leo wang'ang'ana katika kutaka watu wote waamini kuwa hakuna Mungu, hakuna muumba. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa yuko yule muumba, lazima yule muumba atawekea sheria, awaambie hili fanyeni na hili msifanye, na wao wataka kufanya kila kitu. Kila kitu wao wataka kufanya, hawakuacha kitu. Kila dhambi wewe wakikaa chini wakifikiria, waona hii wakiifanya itampa saada. Lakini mfano, ingawa hii waweza kupata kichako ambaye waweza kufanya, umuulize mmoja, wewe waweza kumuoa mama yako mzazi aliyekuzaa? Nasema usishangae ukamwona mtu akwambia ndio, lakini sisi tuwazungumza wale wenye akili, hata kama nkafiri pia kidogo ana akili, yani hajafika ule uhayawani kamili, sababu ulaika kal an'ama bal hum adall. Sasa huyu kidogo akili yake yafanye kazi, ukimwambia atasema nini? Makosa. Nani aliyekuambia makosa? Nani aliyekuambia wewe kuwa kumuoa mamako mzazi makosa? Nani aliyekuambia hivyo? Hata bila ya kuambiwa, Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu yuwajua kuwa hili nkosa. Kwa yale maumbile Allah, fitra Allah aliyomuumba nayo. Na kuna mengi sana. Tuseme kuiba, yani ule uhuru nyinyi mnaotaka. Kwa mfano mtu asema mimi naona nafsi yangu anipeleka katika kuibaiba hivi, itakuwa sawa kuiba? Nani aliyesema haifai kuiba? Nani aliyewekea hii sheria kwa haifai kuiba? Wakati huyu sijui mmesema vile mtu yajihisi ndio yuawa, sio? Kwa hiyo wewe ukiamka wewe wahisi kama ntumbiri tumbiri hivi, utoke uanze kurukaruka kama tumbiri, sio? Watu waseme ah, yule lakini ndiyo matamanio yake, ataka kuwa nyani yule, kwa hivyo sawa vile. Si kila mtu anachokitamani kitakuwa sawa. Kwa hawa ukaona wapiga vita hili jambo la kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo ambalo halipingiki. Sababu nini? Wajidanganye nafsi zao katika yale maasi wanaoyafanya kuwa sawa. Wanabidii sana katika hilo, kwa sababu wajua tu kukiwa tutaitakidi kuwa kuna yule Mola mlezi aliyetuumba, basi hawezi kutuacha hivi hivi, lazima atatuamrisha na kutukataza. Kwa kinachobebeka katika kuwa Allah ndio Rabbul Alamin, alla yatrukahum sudan wa hamalan la yu'maruna wa la yunhaun, bal khalaqahum li ta'atihi wa awjadahum li'ibadatihi, amewaumba kwa ajili ya kumtii yeye na kumwabudu yeye. Fasaidu minhum man ata'ahu wa 'abadahu, yule aliyefaulu katika wao ni yule aliyemtii na kumwabudu. Na subhanallah, ukimtii Allah na kumwabudu wapata utulivu wa ajabu katika moyo wako, raha kabisa. Hao wenye kuparamia kila maasi hawana raha yote, Sheikh. Wangapi wajiua, wajitia kwenye madawa nini, aondoe zile fikra alizokuwa nazo. Aona yeye akienda kulewa zile fikra zitaondoka, basi ndio basi khalas. Kumbe kile kipindi tu kile cha ulevi kile kikiondoka tu, kwa mwanamtu amerudi katika dhiki zake zile zile. Na muangalie yule anayemtii Allah subhanahu wa ta'ala, namna anavyopata utulivu wa roho. Na ndio maana utaona katika hawa kufar anayesilimu, hebu muangalie sura yake min qablu kisha min ba'd, Utajua huyu jamaa alikuwa na dhiki wewe, Allah amemwokoa akaingia katika Uislamu, akawa hata sura yake pia mtu yang'ara, raha kabisa. Qala washaqiyu minhum man asahu wattaba'a hawahu, na aliangamia katika waja ni yule alimuasi Allah na kufuata matamanio. Waman amana birububiyyati llahi wa radiya billahi rabban wa radiya bima ya'muruhu bihi wa yanhahu anhu ويقسمه له ويقدره عليه ويعطيه إياه ويمنعه منه ومتى لم يرضى بذلك لم يكن محققا الرضا بالله ربا من كل الوجوه. أسمع الشيخ حفظه الله تعالى، na mwenye kuamini ulezi wake Allah subhanahu wa ta'ala, akamridhia Allah kuwa ndiye Mola wake mlezi, akaridhia yale ambayo Allah amemwamrisha na kumkataza na kigao cha Allah wa qadar, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, akaridhia kile ambacho Allah amemgawia katika hii dunia, kile alichompa, akaridhia kile ambacho Allah amemnyima. Wakati wowote asiporidhia hayo, basi hajaridhia kuwa Allah ndiye Mola wake mlezi. Kama wewe umeridhia Allah ndiye Mola wako mlezi, basi utajisalimisha kwa vile anavyotaka yeye Allah, basi ndio kufanya. Alhamdulillah, ndicho alichokadiria. Na hapa ndipo panapopatikana raha na utulivu katika moyo. Kuwa umekikosa, qaddara Allah wa ma shaa faala, alhamdulillah, kuna khairi pengine Allah subhanahu wa ta'ala nitakia. Kwani kuna manga ukiyakosa wasikia ndani ya nafsi yako kama dhiki, kisha baadaye wasema da, kama kitu fulani mingi kipata leo nisingekuwa hapa. Mangapi amekupata wewe katika maisha yako ambao sura yake ulikuwa uiona nshari, lakini kumbe Allah alikuwa yukutakia khairi. Na ndio maana Yusuf alayhi salatu wassalam akatupwa ndani ya kisima, kumbe aenda kupewa ufalme wa Misri. Oh, kisimani mpaka ufalme wa Misri. Kwani wafikiria angebakia kwa babake angeupata ule ufalme? Antupwa kisimani bwana, kumbe ndio mwanzo wa kupewa ufalme wa Misri, mpaka akawa mfalme pale Misri. Na haya mifano nayo mengi. Kwani si Musa alayhi salatu wassalam ndio kule kuponyoka alivyowekwa na mama yake katika nini, katika mto, si ndio kusalimika na Firauni? Sababu angebakia kwa mamake angegunduliwa, angefanya nini? Angechinjwa. Alikuwa ni wakati wa kuchinja wale watoto wa kiume. Kwenda kwake kupelekwa mpaka kwa Firauni akiwa mchanga ndiyo salama yake. Baadaye aje kupewa utume alayhi salatu wassalam. Na haya yametokea sana, yale ambayo wewe wayaona sura yake waiona ni shari, lakini kumbe Allah ana hikma kubwa sana ndani yake. Kwa kule kuridhia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukaridhia Allah ndiye Mola wako mlezi, kuna namna fulani kubwa ya utulivu unaoipata ndani ya moyo wako. Wa fil hadith, sikiliza hii hadithi, dhaqa ta'ma al-iman, ameionja au ameonja utamu wa imani. Wana imani ina utamu kuliko ladha ya chakula na furaha katika moyo anaoipata. Nani huyo? Man radhiya billahi rabban, mwenye kumridhia Allah kuwa ndiye Mola wake mlezi. Wa bil islami dinan, na kuridhia kuwa Uislamu ndiyo dini yake. Bimaana kila maamrisho na makatazo katika Uislamu ameyaridhia na kujisalimisha kikamilifu. Huyu ndio aliridhia Uislamu kwa dini yake. Si waambiwa hivi Mtume salama, jamaa munzidi sasa. No, nyinyi bwana, nyinyi munzidi bwana. Wewe hujaridhia kweli Uislamu kwa dini yako. Kama umeuridhia Uislamu kwa dini yako, huwezi kuleta upinzani amri yoyote inayokuja na makatazo yote yanayokatazwa na Allah katika hii dini. Wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume wako, ukamtii katika kila alichokuamrisha na kujiepusha yale aliyokukataza. Sasa huyu aliyesifika na hizi sifa tatu, huyu ndio dhaqa ta'ma al-iman, ameonja utamu wa imani. Hadha wa inna shuhud al-'abd infirad ar-rabb tabaraka wa ta'ala bil khalqi wal hukmi wa annahu ma sha'a kana wa ma lam yasha' lam yakun wa annahu la tataharraku dharratun illa bi'idhnihi wa anna al-khalqa maqhuruna tahta qabdatihi Wa annahu ma min qalbin illa wa huwa baina usbu'ayn min asabi'ihi in sha'a an yuqimahu aqamahu wa in sha'a an yuzighahu azaghahu. Fihi tahqiqun limaqami iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ilman wa halan. فيثبت قدم العبد في توحيد الربوبية ثم يرقى منه صاعدا إلى توحيد الألوهية. Mja kushuhudia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala Mola mlezi peke yake ndiye muumba, ndiye anayehukumu katika huu ulimwengu na kesho akhira. Analolitaka litakuwa, asilolitaka haliwi. Hakuna kinachofanya haraka yoyote hata kikiwa kidogo kiasi gani katika ulimwengu isipokuwa kwa idhini yake, na viumbe wote wako chini ya nguvu zake subhanahu wa ta'ala, na kuwa huu moyo uko katika vidole viwili vya Allah subhanahu wa ta'ala. Akitaka ataunyosha, akitaka ataupindisha. Na'udhu billahi minaz zayg. Hapa kuna kuhakiki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kwa ilmu na hali, na hapa ndiyo hupata thabati yule mja katika tauhid ar-rububiyya, kisha iwapanda katika tauhid al-uluhiyya, sasa ibada. فإنه إذا تيقن ذلك لم يتخذ سواه سبحانه إلها معبودا. Akiwa na yaqini na hayo, haiwezekani kuabudu kinginecho kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati waamini yote hayo. فأول ما يتعلق القلب يتعلق بتوحيد الربوبية، ثم يرتقي إلى توحيد الألوهية، كما يدعو الله سبحانه عباده في كتابه بهذا النوع من التوحيد إلى النوع الآخر، ويحتج عليهم به ويقررهم به، ثم يخبر أنهم ينقضونه بشركهم به في الإلهية. أسمى الشيخ حفظه الله تعالى، jambo la kwanza ambalo moyo hufungamana nalo ni tauhid ar-rububiyya, kisha upanda katika tauhidi ya ibada, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala awalingania waja wake katika kitabu chake katika aina hii ya tauhid, tauhid ar-rububiyya, ili awaite katika aina ya pili ya tauhid al-uluhiyya, kisha awatolea hujja kwa tauhid ar-rububiyya kama wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Kisha hapo hapo awaambia, ikiwa haya mwayaamini, angalia nyinyi mwachangua haya kwa kunishirikisha mimi katika ibada. Kwa hujja ikawa yasimamishwa katika tauhid ar-rububiyya. قال الله تعالى: ولئن سألتهم من خلقهم ليقولون الله فأنى يؤفكون، أي فأين يصرفون عن شهادة أن لا إله إلا الله وعن عبادته وحده وهم يشهدون أنه لا رب غيره ولا خالق سواه. بمعنى kwa nini wakengeuka na kugeuka kutokana na kushuhudia la ilaha illa Allah na kumwabudu Allah peke yake, na wao washuhudia kuwa Allah ndiye Mola wao mlezi, hakuna mwingine na hakuna muumba isipokuwa yeye. وقال تعالى: قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون. Hebu waulize, waambie hao, hii ardhi na waliomo ndani yake ni vyote hivi vya nani? Watakujibu waseme ni vyake yeye Allah. Basi waambie, afala tadhakkar, je hamkumbuki? فتعلمون أنه إذا كان هو وحده مالك الأرض ومن فيها وخالقهم وربهم ومليكهم فهو وحده إلههم ومعبودهم، فكما لا رب لهم غيره فهكذا لا إله لهم سواه. Bimaana hamkumbuki mkajua kuwa ikiwa huyu Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake ndiye anayemiliki ardhi na vilivyomo ndani yake, ndiye muumba wao, ndiye Mola wao mlezi anayewamiliki, basi yeye peke yake ndiye Mola wao anayestahili kuabudiwa peke yake. Kama vile hakuna Mola mlezi isipokuwa yeye peke yake, kadhalika hakuna Mola anayepasa kuabudiwa isipokuwa yeye peke yake subhanahu wa ta'ala, ndiye anayeabudiwa kwa haki. وفي هذا احتجاج عليهم بأن من فعل لهم هذا وحده فهو الإله لهم وحده. Na hapa ni kuwasimamishia hoja kuwa yule aliyowafanyia yote haya, neema zote alizowafanyia, basi yeye ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake. Fa in kana ma'ahu rabbun fa'ala hadha fayanbaghi an ta'buduhu Wa in lam yakun ma'ahu rabbun fa'ala hadha fakayfa taj'aluna ma'ahu ilahan akhar. Ikiwa basi kuna Mola mlezi mwingine anayeyafanya haya, basi na huyo muabuduni pia. Lakini hakuna aliyefanya yote haya, ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa yule mtu akikuelekeza akikwambia bwana angalia huyu alikuwa walii mkubwa, huyu ukiomba hapa basi kwisha, ukimuomba huyu kwisha mambo yako yatatekelezeka kabisa. Mwambie kwa ni yeye aniumba. Muulize aniumba yeye huyu? Usishangae ukipata mwenda wazimu akwambie ndio. Nasema hivi, yani kaa tayari yani. Usione kwa eti wote watasema kuwa aliyekuumba ni Allah. Wako hao wenye akili ndogo ambao waweza kuambia. Sasa akishasema hivyo wewe ondoka, maana atakuwa hana akili. Atakuwa hana akili. Atakuwa katika wale lau kama angeliishi wakati wa Firaun angekubali kwa Firaun ndio rabbukumul a'la, angekubali. Ikiwa mtu yasema kuna kiumbe kama yeye kinkufa chaweza kuumba, huyo si mzima. Kama Al-Jufri. Al-Jufri si mzima kichwa chake. Asema kuna mawalii bwana waumba pasi na Allah, tena iwatetea bwana. Inna lillahi wa rajiun. Kisha jamaa zetu wakiambiwa wakasirika, mkasirika hapa nkosoa heshima nani? Allah jalla fi ula. Ni mkoje nyinyi? Ma lakum la tarjuna lillahi waqara wama qadaru Allah haqqa qadrihi. Hawa hawajamheshimu Allah anavyostahili subhanahu wa ta'ala, mpaka kusema kuwa kuna wali aweza kuumba basi na Allah subhanahu wa ta'ala. Oh, hadhi kabira. Sasa huyu muondoe katika idadi ya wenye akili, huyu muondoe huyu. Sisi tuwauliza wale wenye akili, hawa waliozikwa hawa wametuumba au kutuumba? Basi tuacheni na yule aliyetuumba. Yule aliyetuumba sisi, kama alivyosema Ibrahim alladhi khalaqani fahuwa yahdin walladhi huwa yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu fahuwa yashfin walladhi yumituni thumma niachieni huyo bwana, mimi na yule aliyeniumba subhanahu wa ta'ala, kila ninachokitaka nitamuomba yeye. Huyu yeye mwenyewe alivyokuwa hapa yuwaomba pia yeye pia alikuwa akiomba tu. Lakini wako hai kwenye makaburi, kaa naye bwana, aendelea wewe huko, lakini sendi huko. Ha bwana, mna lazima tu watu waabudu maiti jamaa. Sasa tofauti iko wapi baina yule anatengeza sanamu wake na unachukua mijifupa fupa hivi ukaiweka mbele yako kisha basi na kuomba wewe waabudu mijifupa, na mwenzako anatengeza sanamu hapa na mwingine akaika ng'ombe pale, kisha mmepanga line, nyote washirikina, nyote washirikina ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewazungumza na kusema waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bih fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihu al-kafirun. Allah ndivyo alivyoita. Hii ni kufr, shirk akbar. Waman adallu mimman yad'u min duni Allah, au si min duni Allah wote, man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah, kaa hapo uombe wewe mpaka uchoke, hakuitikii chochote. Wahum an du'aihim ghafilun, hata hawajui kama waomba. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Hizo ibada mnazopelekea hizo, hiyo dua Allah ameita nini? Ni ibada mwapelekea. Wataikanusha hao, watawageuka, watakanusha kabisa. Ikiwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam ambao walichukuliwa ni miungu pia watawageuka, kwa sababu si kweli. Si Isa alayhi salatu wassalam atasema mbele ya Allah, ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ya'budu Allah rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqib alayhim. Kwa hivyo Isa yatabarra minhum, na kila kilichoombwa pasi na Allah kitatabarra na wale waliomuomba, utamgeuka tu. Ndio pale la najuta, wako ndani ya moto wa jahannam. Sasa in kunna la fi dhalalin mubin idh nusawikum bi rabbil alamin, tulikuwa katika upotofu wa wazi kabisa. Hivi nyinyi kumbe tuko ndani pamoja humu, tulikuwa tukiona kama miungu nyinyi tukiwa kule duniani.
Na leo tuadhibiwa humu ndani. Hapo ndio tulipokosea. Tena upotofu wa wazi, lakini wametambua kwa kuchelewa sana. Kwisha. Sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha min abyan ma yakunu dalalatan ala fasad ash-shirki wa ma alayhi ahluhu min as-safahi wad-dalal. Ta'ala Allahu amma yushrikun. Na hii katika mambo yaliyo wazi kabisa, dalili za wazi kabisa kuonyesha uovu wa shirk na yale walionayo washirikina katika usafihi. Usafihi Kiswahili ni upumbavu, wadhalal na upotofu. Ta'ala Allahu amma yushrikun. Allah ametakasika kutokamana na yale wanaomshirikisha nayo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ile amelizungumza katika kitabu, waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Ni safaha ya hali ya juu kabisa. Yani mtu akawa amtafuta kiumbe kama yeye kisha mfanye nani ni Mungu wake. Mtu kosa biidhnillah. Huko muwakosa mwaiteni Wahabi mpaka mchoke. Mwanzo Allah subhanahu wa ta'ala wapeleka hapo mkasema Wahabi Wahabi. Si kama kusema mtu Rabbani ukamnasibisha nani? Ar-Rabb. Wahabi umnasibisha nani? Al-Wahhab subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kwa hivyo watu waelekee kwake peke yake, yeye ndio Ar-Rabb subhanahu wa ta'ala. Majina yanayofuata ni Ar-Rahman, Ar-Rahim, tutakuja kuyazungumzia insha Allah ta'ala katika kikao cha kesho. Allah akitupa uhai na uzima. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.